Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Karibu katika kufuatilia kipindi cha Je, Tunawakumbuka? Kipindi cha Je, Tunawakumbuka ni kipindi ambacho kawaida yake ni kufuatilia wale ambao tulikuwa nao katika programu zetu za kila siku, wanafanya shughuli kama sisi, lakini kwa sasa hatunao tena. Wako wapi? Wanafanya nini? Na je, kimewakuta kitu gani? Tumewakumbuka leo kimeweza kumtembelea Sheikh Kassim Matata ambaye miezi kadhaa iliyopita nyuma tuliweza pia kufika katika familia yake hii tukajua kile ambacho kinamsibu. Yeye ni mlemavu wa macho, lakini ni mzee ambaye anaishi na familia ya wake wawili. Haoni, lakini pia hana kipato chochote ambacho kinaweza kumuingizia chochote kwa siku. Tulikuja hapa tukafanya kipindi na alhamdulillah, Waislamu pamoja na Watanzania kwa ujumla waliweza kuguswa na tukio lile wakaweza kumchangia alhamdulillah. Lakini hivi karibuni aliweza kupata tena tatizo, aliweza kudondoka mtaroni akaweza kuumia mguu. Hivyo Watanzania pia ujumbe ule uliwapata na wakajitokeza wahisani kwa ajili ya kumsapoti, na leo tumekuja kumkabidhi kile ambacho kimepatikana kwa ajili ya kumsapoti katika matatizo alionayo. Pamoja na dua, tunaomba pia ungane nasi katika kumshiriki kumsaidia Sheikh Kassim Matata. Leo tupo na Dada Aza. Dada Aza amekuja na ujumbe mzito. Tutazungumza naye hapa atueleze ujumbe huu unatoka wapi na ni kiasi gani kwa ujumla ambacho ameweza kumletea Sheikh Kassim Matata kwa ajili ya kumsapoti kwa Idi hii, Idul Fitri iliyoko mbele yetu takriban siku mbili zijazo tunaenda kusherehekea Idi. Sheikh Kassim Matata atakuwa amewashukuru sana kwa ajili ya msaada huu ambao umeweza kumsaidia. Dada Aza, karibu utueleze ni kitu gani ambacho umekuja nacho kwa Sheikh Kassim Matata kutoka kwa Samaria wema ambao wameweza kuliona hili kwa macho mawili lakini pia kwa moyo wa huruma ili waweze kumsapoti katika Idi hii. Asanteni, karibu katika kufuatilia kipindi cha Je, Tunawakumbuka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kutujalia leo kufika hapa kwa ndugu yetu. Tuko kwa mzee Kassim Matata. Alhamdulillah, tumeweza kuwafikia familia yake, tumeweza kuonana naye. Alhamdulillah, tumeongea naye mawili matatu, lakini kikubwa siku ya leo tumekuja kumkabidhi sadaka yetu kutoka kwa wanawake wema. Kuna baadhi ya wanawake wameona wana sababu ya kumshika mkono ndugu yetu katika imani kwa kuelekea kipindi hiki cha Idi, ili naye aweze kufurahi na Waislamu wenzie duniani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naomba nikukabidhi sadaka ambayo imetoka kwa ndugu zetu Waislamu mbalimbali wameweza kuchangia walichojaliwa. Alhamdulillah, kutoka kwa kina mama. Nawe utasema lolote baada ya kupokea msaada huu. Naam, hii ni sadaka ya wanawake wamejichanga walichojaliwa. Alhamdulillah, naomba nikukabidhi kiasi hiki cha pesa ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia. Inshallah, naomba na wewe useme chochote baada ya kupokea msaada huu. Inshallah, shukran wa jazakumullahu khaira.
Mimi mlengo ni Kassim Matata. Nimepokea sadaka hii kutoka kwa ndugu zangu Waislamu wanawake na ndugu zangu Waislamu wanaume. Wamenijalia sadaka hii kwa mwezi mtukufu huu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameujalia kwa kila kitu. Nami nimesema kwamba nashukuru kwa Waislamu kwa kuniangalia kwa jicho la huruma kwa kupata sadaka hii. Naombea Mwenyezi Mungu awajalie na moyo huo wa kutuangalia maskini. Mwenyezi Mungu amesema kwamba kuna aya imesema kwamba toeni sadaka ya kudumu, nilishieni maskini wangu. Inshallah maskini mmoja wapo ndio sisi tuliopoteza viungo vya macho. Kwa hiyo nasema asanteni na watakia kheri. Mwenyezi Mungu awajalie, aondolee matatizo madogo na makubwa yalionayo, wazidishie riziki, wajalie mwisho mwema nyinyi na familia zenu, wajalie kila la kheri, awajalie kila mnachomuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia sadaka hii mlionijalia mimi ndugu yenu Kassim Matata. Inshallah.
Unawaambiaje wanawake wema ambao waliguswa na ile clip yako baada ya kuona umeumia na unahitaji iftari, na wao wakaona wana sababu ya wao kukushika mkono kwa namna yoyote ile, kwa kidogo na kikubwa walichojaliwa? Unawaambia nini wanawake hao?
Nawatakia kheri, Mwenyezi Mungu awajalie kuwa na mioyo hiyo ya kutuangalia Waja wa Mwenyezi Mungu tuliopoteza macho, ili Mwenyezi Mungu nao hawaangalie na wenyewe kwa jicho la huruma, awazidishie kila la heri dogo na kubwa, ili kesho na kesho kutwa waweze kunisaidia tena. Nashukuru kwa sababu nimepata majanga ya kuingia kwenye mtaro. Inshallah Mwenyezi Mungu mkubwa. Nimeumia, nimekaa wiki mbili sijatoka ndani. Lakini nashukuru baada ya kupata klipu hiyo kwamba nimeumia. Kwa hiyo wanawake Waislamu mmekaa mmelijadili na kuona kwamba inastahili kunisaidia kwa hali na mali.
Nashukuru wanawake wenzangu kuniona kwa mwezi huu kutupa hiyo sadaka. Sisi hapa maisha yetu wenyewe tunayajua wenyewe, ya tabu, ya shida, lakini leo tunashukuru wanawake wenzetu mmetuona, mmetugawia sadaka. Tunawashukuru sana, mpate riziki hilo na lingine tena, ambapo siku nyingine mtusaidie tena. Maisha yetu tunayajua wenyewe tunavyoishi. Ramadhani inaisha, lakini bado tunahitaji msaada tena ili tukae vizuri na watoto. Yani nimepokea safi, nimepokea, yani nashukuru, yani nashukuru mara mia kwa kupotea sadaka hii, ili na sisi tuungane vizuri kama wanawake wenzetu, tupate Idi vizuri, na tumepata Idi vizuri, najua tutakula vizuri na watoto wetu, hatuna shida. Kwa hiyo tunashukuru, wasikote kutuchangia zidi ya hapo. Haya.
Mimi Mariamu Abu ni mke wa Bwana Mzee Kassim Matata. Tunashukuru Mungu awajalie Waislamu wenzetu kupata riziki, na sisi ili tufurahie kama tunavyofurahia watufurahia wenzetu. Tutakula na watoto watapata sikukuu. Tunashukuru sana, Mungu awajalie awazidishie riziki. Tunaendelea kuwashukuru na Mungu awajalie waendelee tena kutusaidia tena. Tunashukuru tena mara mia pata riziki asubuhi ya leo. Mungu awajalie waendelee na moyo huo huo.